Habari za wakati huu popote pale ulipo, nikaribishe katika Yasemavyo Magazeti, ikiwa ni kipengele cha kwanza kabisa ndani ya Mlimani Leo Asubuhi. Jina langu naitwa Catherine Masaba, ambapo siku ya leo nitakusomea Habari Leo Afrika Mashariki, Mwananchi Tanzania pamoja na gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Na nikianza moja kwa moja na gazeti Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa ni Samia na viongozi 500 wa dunia kumzika Malkia, mazishi yake yatajwa kuwa ya karne, ambapo hapa kuna habari picha ikimuonesha Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wakiwasili ukumbi wa Westminster Abbey huko nchini London kuhudhuria ibada ya mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza jana, ambapo kulia ni Rais Samia akisaini kitabu cha maombolezo cha kifo cha malkia huyo katika jengo la Lancaster mjini humo juzi baada ya kuwasili. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa pili. Vile vile kigogo polisi matatani kuachia watuhumiwa 19. Habari hii kwa undani zaidi inaendelea katika ukurasa wa pili. Vile vile Majaliwa aagiza mabalozi kusaka masoko, ukurasa wa 4. Habari hii inaendelea kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa 3 habari nyingine ni mpango aita wa Tanzania wa diaspora kuwekeza. Vile vile EU imepotoshwa bomba la mafuta na mbaroni akidaiwa kutapeli milioni 150 za magari. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Na niliweka kando, napata nafasi ya kulikamata Mwananchi Tanzania, ambapo habari kubwa ni operesheni mpya, polisi wageukia wanunuzi wa mali za wizi, ni wale waliotajwa na watuhumiwa 135 wanaodaiwa kuwa ni panyarodi, ambapo 135 idadi ya watuhumiwa wa uhalifu wanaoshikiliwa hadi jana baada ya msako mkali. Watu 6 ni idadi ya waliouawa na polisi kwa madai ya kuwa ni watuhumiwa wa uhalifu, ambapo hapa kuna nukuu ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema, nilitangaza Septemba 15 kuwa tumeongeza askari 300, lakini watu hawakutaka kusikia, wakaenda kujaribu kule Makongo na Ubungo, kilichowatokea ndio kama hivyo mlivyosikia. Mwisho wa kunukuu. Hii ni kauli yake mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 4. Vile vile kigogo polisi adaiwa kutorosha walionaswa na mali za shilingi bilioni 2.2. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 24. Rostam mmiliki mpya wa ndege za Coastal. Vile vile katika ukurasa wa 4, kikosi cha kazi cha Rais Samia chamtia hofu Profesa Lipumba. Vile vile bei ya nafaka kilio kwa wafugaji wa kuku ni kutoka hapa Dar es Salaam. Kupanda kwa bei ya nafaka nchini kumeanza kuathiri sekta nyingine ikiwemo ya ufugaji wa kuku, hasa kwa wale wa kisasa. Habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 6. Upande mwingine, mwalimu afungwa maisha kwa ulawiti. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 3. Na nikitamatisha katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania, habari nyingine, panga pangua ya shika kasi TPA. Na huu ndio muonekano wa gazeti Mwananchi Tanzania katika siku ya leo. Na aliweka kando na kamata gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani, ikiwa ni gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo, ambapo habari kubwa hatua hii sasa ndio Mayele asema Tuisila kumvaa Ibenge, mtatuelewa. Na hapa kuna ligi kuu bara kesho Jumatano, ambapo Geita Gold wakichuana na Singida Big Stars, itakuwa ni saa 10 jioni katika uwanja wa CCM Kirumba huko jijini Mwanza. Upande mwingine ni kocha Mgunda awashtua Simba, rekodi za mbeba na wavuruga wazungu. Upande mwingine wanabeba hawabebi ni Arsenal yazua mjadala mbio za ubingwa EPL. Mwambusi kikosi Ihefu sasa msikie Masud Juma hadithi mpya Msala. Na nikiligeuza katika ukurasa wa nyuma habari ya gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo, katika upande wa ukurasa wa nyuma, noma sana, Rogers ahitaji maombi tu Leicester City. Na katika upande wa katika ukurasa wa nyuma kwa ndani, habari nyingine ni wanabeba hawabebi. Hii nilikwisha kuweza kuisoma katika ukurasa wa mbele. Na huu ndio muonekano wa gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani katika siku ya leo. Na nikilikamata gazeti Mwananchi Tanzania kwa upande wa michezo, limeweza kuandika Phillies hatarini kukosa kombe la dunia Qatar. Vile vile Nabi asema Al Hilal ya Ibenge inahitaji mpango mpya. Kwa upande mwingine, njia ya Simba na Yanga makundi, ambapo kuna wameweza kuorodhesha kwa uzuri zaidi Yanga Wakichuana na Al Hilal itakuwa Oktoba 7 hadi 9 saa 1 usiku katika uwanja wa Mkapa. Vile vile Di Agosto wakichuana na Simba Oktoba 7 hadi 9 saa 1 usiku. Na huu ndio mwonekano wa gazeti Mwananchi Tanzania siku ya leo, na naliweka kando na kamata gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo ndio natamatisha katika siku ya leo. Habari kubwa ni Simba na Yanga zaanza ukachero, Mchengerwa azitabiria makubwa. Vile vile APR yatolewa ligi ya mabingwa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 22. Ruvu Shooting yatakata nyumbani. Vile vile RC Mbeya awatolea uvivu Ihefu. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 23. Na huu ndio muonekano wa gazeti Habari Leo kwa upande wa michezo na burudani. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa yasemavyo magazeti haina la ziada, ambapo nikukumbushe tu niliweza kukusomea gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo Afrika Mashariki, pamoja na gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, si lingine ni gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Jina langu naitwa Catherine Masaba. Jahara sehemu ya kwanza inafuata. Kwa heri kwa sasa.